Ya moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nakifahamu kwa kumalizia ni kwamba ulikuwa una historia kuwa mwanamuziki hapo kabla.
Yeah. Wa Bongo Flava.
Sasa hivi mtumishi wa Mungu.
Oh my God.
If you didn't know. Unaona hiyo ulivyokuwa hiyo?
Nimefanya Bongo Flava na hapa nishakuja sana, ingawa sikupataga neema ya kufika
Mm.
Ulikuwa unaitwa nani kule?
kule. Nilikuwa naitwa Starik Music.
Oh my God. Okay.
Yeah, nilikuwa naitwa Starik Music.
By the way, mimi sio msikilizaji mzuri wa Bongo Flava, ile inabidi nika
Na sasa hivi tu ni kwamba maturity sasa, kipara kibaraza kinakuja, lakini nilikuwa na dreadlocks.
Ah, ulikuwa na dreadlocks.
Okay.
Nilikuwa na dreadlocks na nyoo pembeni.
Ooh.
Nilikuwaga hizo jinsi zinaitwa minyonyo hizo unavaa, alafu unavaa kiatu fulani kirefu kinaanza kugonga vyombo ndani, wewe bado uko sebuleni. Nimeishi maisha hayo sana, ambayo ukikaa mahali watu wanaanza kuficha simu zao. Kwa hiyo nilikuwa pia ni kijana ambaye nilikuwa mtukutu, sipokeleki.
Mm. Mm.
Yani ukiscroll kwenye akaunti yangu ya Pastor Sitta Majani chini kabisa kule utakuta picha zipo.
Ah, umeziacha?
Yeah, sijawahi kuzitoa na sitazitoa kwa sababu it is a testimony.
Okay.
Na zimesaidia kuwabadilisha vijana wengi sana
Kitu ambacho nilishangaa, alikuja hapa Clouds, nikampitisha TX pale akakutana na JB.
Okay,
Oh, wakakumbatiana. Bwana kivipi pastor? Huyu ndugu yangu amecheza sana ngoma zangu. So
Ooh.
kabisa.
yeah.
So what happened? Yani what happened?
God has many ways to change people. Kwa mimi labda let me just speak it out leo kwa mara ya kwanza.
Okay.
Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu wabishi sana kuhusu swala la wokovu. Nilikuwa na wa challenge walokole sana, na nikikutana na mlokole yoyote akanitight, nilikuwa na uwezo wa kumtolea maneno mabaya, na nilikuwa naona ulokole ni ushamba, yani mtu aliyeokoka.
Mm.
Lakini sincerely speaking ni kwamba nikiwa naishi maeneo ya Bahari Beach, ilikuwa 2008, sijaokoka mwaka 2018, na
Mm.
Okay, 18.
tuliwahi kujuana mimi na mke wangu ambaye niko naye sasa, tuliwahi kujuana huko way back.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumekutana tena, yeye alikuwa anafanya maeneo ya, alikuwa anaishi maeneo ya Tegeta pale Tegeta Complex.
By the way, she's beautiful.
Kwa hiyo tulivyorudi tena kukutana naye, yeye alikuwa tayari ameshaajiriwa.
Mm.
Mimi nakumbuka kipindi kile nilikuwa ni Uber driver.
Wewe hapo.
Huku nahangaika na maisha ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo tukaja tukacollide tena kwa mara nyingine, tukarudi kwenye mahusiano ya girlfriend and boyfriend, lakini sasa yale ya kuhamia, yani leo nakuja kulala kwake, anakuja kulala kwangu.
Sogea nikae.
Tuliisha hayo maisha. Lakini point ambayo ilinifanya niokoke Huruma, nizungumze ukweli kabisa na Watanzania wajue, ni kwamba yule mwanamke alikuwa ananiacha huru sana. Kuna namna ambavyo alikuwa ananivalue kama mume wake, kuna namna ambavyo alikuwa hani stress, lakini pia alikuwa hanifuatilii. Yani nakumbuka alikuwa hanifuatilii kabisa kunichunguza, sijui ulikuwa wapi, alikuwa haniharass kabisa. Alafu ni mwanamke mpole na alikuwa ananiheshimu. Yani akikutana na mimi ananiheshimu, ananithamini, ananitia moyo katika situation ambayo sasa mara ya mwisho alikuja kunikuta nayo. Kwa hiyo niliona kama zawadi kwamba what a woman Mungu amenipa. Kwa hiyo nikajikuta sina za, kwa sababu mimi by then nilikuwa nabadilisha wanawake sana. Na kumbuka nimekwambia nilikuwa Uber driver. Kwa hiyo kuna simu moja ambayo nilikuwa naacha kwenye gari, nyingine naingia nayo ndani, tukikutana mimi na yeye na nini.
Mm.
Kwa hiyo I remember very well kwamba ilifika wakati nikasema Mungu amenipa mwanamke wa ajabu, ni mpole sana, na mpaka leo kwa kweli mimi nimebahatika. Yani wanasemaga kama Mungu akisema ndoa zivunjike watu watafute wengine, mimi nitamrudia yule mwanamke. Kwa kweli I am blessed kwenye eneo la ndoa, na yeye niseme ukweli ananisikiliza sasa hivi, ndo mwanamke aliyenifanya mimi kuokoka.
Mm. Safi sana.
Mimi ni mtu ambaye ilifika wakati nikawa naona haya, yani kwamba unajua ile umetoka kupiga matukio, kupiga show, alafu mwanamke anakuvali mpaka unaona aibu. Unajua kweli wanawake tu wanatakiwa kujua wanaume ni watu wenye aibu sana kwa wanawake wanyenyekevu.
Mm.
Yani kwa najisikia guilt kwamba nimefanya mambo ya ajabu sana. Alafu then yes.
Umeisikia hiyo Favi?
Wanaume ni watu wenye aibu sana mbele ya wanawake.
Wanyenyekevu, yes.
Unyenyekevu.
Kwa hiyo yes, nilikuwa na yes, picha yangu ya zamani hiyo. Kwa hiyo nilikuwa na feel guilty nikikutana naye kwamba what have I done, eh? Anani value kipindi hicho sina kitu and nafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo ilifika time, cha kwanza mimi kabisa nilianza kutamani njia ya kuokoka. Sijui niokokee wapi, lakini namba 2 niliamua tu kujisubmit kwake, nikamwambia bana, mimi I don't think kama nina deserve, kwa sababu pia nilikuwa tayari nina watoto wawili nje.
Kabla ya kuwa naye.
Lazima tuseme kwa sababu siku hizi bana unaweza ukashangaa unaletewa watoto wako, mchungaji ana watoto.
Alisema.
Sasa hivi nilisema, angalau watu watajua alishagasema nina watoto ambao kwa kweli ni matukio ya ujana enzi hizo kabla sijaokoka. Kwa hiyo mimi I'm the living testimony kabisa ambao Mungu amenibadilisha. Kwa I remember nilimwambia, ilibidi nijisubmit, nikamwambia bana, kwanza mimi I don't deserve to have you as my wife. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia kwanza you are beautiful, lakini pia unaniheshimu, lakini pia ni mwanamke mnyenyekevu sana. Hiyo moja. Mbili, ni mwanamke ambaye hatujaokoka. Nikamwambia ni mwanamke ambaye najisikia vibaya. Mimi nina wanawake wengi sana. Mimi sifai yani kuwa mumeo. Alafu pia nina watoto. Unajua she cried. Na nikajua tayari mahusiano yameota nyasi, lakini what she did, alikuja akanikumbatia, akani hold tight, akaniambia, nilikuwa naitwa Starik, akaniambia Starik, watu wanabadilika. Mimi ninaamini kama kweli umejuta, you can change. You can change. Basi alivyonikumbatia nikajua labda ananiektia alafu nitafutiwe sababu za kuachwa, lakini hakuchange. Lakini badala yake nilianza kuona unyenyekevu unazidi. Mimi ilibidi ni submit sasa yale mafaili yangu yote ya zile show za nje, nimwambie bana, nikajishtaki, yani kuna hiki kuna hiki.
Ukabidhi.
Huwezi amini hakufanya reaction yoyote kwa wale wanawake, na alichoniambia tu bana, fanya mpango wa kusanya watoto wetu, sio watoto wake, watoto wangu, watoto wetu. Akasema fanya mpango walete, ili pia hata kama Mungu akitubless tukawa na watoto wengine. Of course mimi na yeye tulipata pia mtoto kabla.
Okay.
Akasema kwa hiyo ili tuwajuane, tuishi kama familia. Kwa kweli nilianza kutafuta namna. Kwa hiyo tayari baada ya hapo na haikumaliza mwaka nikamtambulisha sasa kwa wazee vizuri rasmi, nikalipa mahali, nikaweka mtu ndani. Baada ya hapo nikaanza kuona sasa nahitaji kuokoka, kwamba nitampa zawadi gani? Nitampa zawadi gani? Kwa hiyo nikamwambia bana, the only gift naweza kukupa ni kuokoka. Na nilivyookoka, niliokokea kanisa la AIC Chang'ombe.
Ndio.
Baada ya kuongozwa sala ya toba na nikaokoka, ikaniuma tena kwamba hivi nakuja kanisani napanda gari, kipindi hicho sina hata gari, napanda daladala kutoka mbali na ninatoa na sadaka. Hivi kweli nitaenda mbinguni kwa sababu hii? Kwa nini natumia muda wangu mwingi Nikamwambia bana, mimi nataka nimtumikie na Mungu kabisa. Kwa hiyo nikatamani kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hata utumishi wangu, walimu wangu, mimi nimelelewa kutoka kwenye mikono ya kanisa la AIC Chang'ombe. Na mpaka leo hapa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninashukuru sana.
Okay. Kwa hiyo ulitokea pale AIC Chang'ombe.
Nimetokea AIC Chang'ombe, wale ndio walezi wangu.
Okay.
Ya, na madini hayo nayo yaona yote ni msingi umetokea pale.
Ya zile semina za jioni zile.
Semina za jioni nimelelewa pale, nimefundishwa pale. Nina mama zangu na baba zangu wa kiroho pale. Yes.
Nafurahi baada ya kukuposti tu nimeanza kuona inbox nyingi za wadau kutoka AIC Chang'ombe pale, nikajua okay.
Yes. Yes, na niseme tu hata mimi ni mazingira yalinilazimu kuwa na kanisa langu. Lakini nina full blessings kutoka Chang'ombe, ni familia yangu, ninawaheshimu na huwa ninaenda kwa sababu wao ndio wamenitengenezea msingi mzuri. Kwa hiyo I appreciate kanisa la AIC Chang'ombe sana.
Sawa sawa. Nimepokea ujumbe kutoka kwa Pastor Tola G, mzee wa 25 anajiita. Anasema huruma, namuelewa sana Pastor Sitta Majani.
Oh.
Nimependa sana mtazamo wake juu ya hili swala la afya ya kanisa kwa ujumla. Unaona bwana eh?
Yes. Yes.
Yes, nadhani umeongea kitu hapo ambacho mtu amekubali.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Amina, amina.
Sawa sawa Pastor, sisi tunakufurahia na tunaomba upeleke salamu zetu kwa washirika wako pale Blood
Ndio. Amina.
Blood and water.
and Water
Yes. Ministry.
of Jesus Christ Ministry. Ndio maana yake.
Yes.
Very, yani unajua ni jina fulani ambalo linakaa tu. Kwa sababu ni kitu fulani unique. Blood and Water of Jesus Christ Ministry.
Yes. Of Jesus.
Sawa sawa.
Wapelekee sana salamu zetu kama Gospel Tracks. Sisi tunafurahi, lakini pia tunakubariki kama mchungaji kijana ambaye tunaona una mitazamo, una perceptions tofauti tofauti.
Yeah. Amina.
Lakini pia uzuri ni kwamba unahubiri injili ambayo imenyoka.
Amina.
Mungu akubariki sana kwenye hilo.
Amina.
Tuko hapa kwa ajili ya watu kama wewe.
Amina, nashukuru sana.
Amin.